Diamond Platnumz kurudi mikononi mwa Tanasha Donna ndiyo story tulionayo sasa hivi. Kila engo imekuwa ikilizungumza hilo tu. I know that pia wewe maybe unatamani kufahamu nini ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kwa upande wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna. Ikumbukwe Tanasha Donna tuliye naye sasa hivi ni tofauti kabisa na yule Tanasha tuliyekuwa naye mwanzo, yani amekuja upya kabisa. Lakini pia ikumbukwe hii ni time ambayo Diamond Platnumz haweki wazi tena tangu ameachana na Zuchu ni nani ambaye amechukua nafasi hiyo. Je, brother amejipa time, lakini kwa nini kila mtu anaamini Diamond Platnumz na Tanasha Donna ndiyo story iliyobaki kwa sasa hivi? Kwa mfano maybe ungekuwa wewe sasa mtoto wa kiume, Tanasha ndiye huyo tunayemwona amerudi upya pamoja na sajari yake ya mdomo na urembo ulioongezeka maradufu. Ungetamani kitu gani sasa hivi kwa upande wako? Unaweza kuniambia pia. Lakini Diamond Platnumz na Tanasha Donna, hii ndiyo story sasa hivi. Nikujuze, zipo story nyingi zinazomhusu Diamond Platnumz kwa sasa na Tanasha Donna, lakini chache kati ya hizo nyingi ni hizi ambazo utazisikiliza hapa hapa. Lakini pia ziko jumbe baadhi za mashabiki wa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz zilizoandikwa kwa uzuri kabisa hapa juu ya penzi la Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna na mustakabali wao sasa hivi, na vile ambavyo watu wanaenjoy kuona Diamond Platnumz na Tanasha Donna wanakwenda kujoin pamoja. Maybe unajiuliza maswali mengi, imewekwa wazi wapi? Karibu na tujoin pamoja. Kwenye hizi siku kadhaa ulizofuatilia mambo ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, I hope pia umeshuhudia mengi sana. Juzi wakati Diamond Platnumz akiwa kwenye stage anampandisha mrembo Sara, na hiyo time tulikuwa bado hatujasikia kama Zuchu kabeba mabegi. Ikumbukwe ulijuzwa pia kwamba Tanasha Donna alikuwepo nyuma ya stage ile ambayo Diamond Platnumz alikuwa akiperform. Imagine Tanasha Donna alikuwepo behind the stage. Unahisi alikuwa na nani na alikuwa anamsubiri nani? Na unahisi wanaodhani penzi la Diamond Platnumz na Tanasha Donna halijafa mpaka leo walikuwa wrong? Hapana, maybe ni kweli. Unaweza kuniandikia pia majibu yako, tukawa tunaenda sawa sasa hivi na kila kitu kikawa safi kabisa. Kunako mtandao wa Instagram jana, Tanasha Donna ziko picha kadhaa ambazo alizishare pale kwenye ukurasa wake na jumbe za watu wengi zimekuwa kama ifuatavyo. As I told you pia kwamba nitahakikisha na kupitisha kwenye baadhi ya jumbe na uweze pia kuwa moja kati ya wale ambao wanafaidi keki hii ya taifa sasa hivi kwa hizi story ambazo zinaendelea, au vipi bwana? Thomas unasema nchi nzima, kwani amekuwa ni Diamond tu au mwandishi umekuwa na matatizo gani? Hii ni kwa sababu kuna mwandishi mmoja alishauri kwamba anatamani Diamond Platnumz na Tanasha Donna wao warudi pamoja. Urembo wa Tanasha Donna sasa hivi umekuwa ni story ndefu, imekuwa ni gumzo pia. Lakini kuna huyu jamaa pia ameeleza hapa kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Joyce Masenga yeye anasema Diamond Platnumz anapenda sana watoto wa kienyeji kuliko wa kisasa, ndio maana anampenda Zuchu. Judith Lupia unasema yupo huyu anasema mwambieni Tanasha atoe hizo makeup na hiyo surgery ya mdomo tuone kama atamfikia Zuchu kwa uzuri. Hata mimi lazima nijikubali, mimi ni mzuri bana, bila makeup na filter. Sawa, naamini kwamba urembo wa Tanasha Donna umetengenezwa. Kwa bahati iliyo nzuri, Tanasha Donna tulimfahamu before ya hizi surgery. So rejea Tanasha yule wa nyuma na ujuapo wa surgery, then utajichukua wewe ama utamweka na Zuchu, ani utakuwa unapata jibu. Kuna baadhi ya watu wa karibu pia na Diamond Platnumz kama kina Juma Lokole waliwahi kusema ubaya wa Tanasha Donna ni bidada ambaye amepoa sana, hana mambo mengi, hana matukio. So kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu anapenda kutrend, inakuwa ngumu kidogo yeye na Tanasha Donna kuwa wanaenda pamoja, si ndio? Salma Saif anasema Tanasha ni mrembo mno, ila Diamond Zuchu na hisi anamnyenyekea sana mahusiano, maana akiangalia mabebi mama wa bwana yake anaona kabisa mimi naweza kuacha hata nikiamka asubuhi tu kesho. Huyu anamaanisha kwamba Zuchu akitazama ma ex wa Diamond Platnumz anaona alo, mbona mie hata kesho asubuhi naweza kuachwa tu. Kwa hivyo hii inampa ugumu na kumfanya aendelee kubaki kwa bwana Diamond Platnumz, lakini kubwa zaidi eti aendelee kunyenyekea mahusiano, yani pendo kwa brother kaka. Craver unasema da, Zuhura ni best zaidi kuliko Tanasha Donna.
Bwana we, nimekwambia jumbe ziko nyingi sana. Na wish pia kama ungeendelea kusikiliza Watanzania wenzako wanasemaje. Salma Safi amesema hivyo. Aisha Muhammad anasema si Diamond Platnumz atosheke alichompa Mungu, lakini pia wewe Tanasha ungetosheka na uumbaji wa Mungu kuliko hizo surgery. In case unatamani kufanya surgery, unatakiwa kujua side mbili za hizi surgery. Moja, madhara ya surgery, lakini pili unatakiwa uchague, unaamini kufanya surgery ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu ama ni urembo kama urembo mwingine, kama alivyosema Zari the Boss Lady. Yeye anachukulia surgery ni kama mtu kufanya makeup tu ya sura, then unakuwa hivyo. Kwa hivyo sio dhambi kwa upande wake. Huyo ilikuwa ni Zari the Boss Lady. So wewe pia before hujafanya hiyo surgery unatakiwa kujua pia unaamini surgery ni kitu cha aina gani kwenye maisha yako. Huyo hapo ni Tanasha Donna, na huu ni muonekano mpya aliyokuwa nao sasa hivi. Lakini wengi wao sasa hivi wanamshauri Simba, kilichobaki ni kurudisha mabegi pale kwa Tanasha Donna. In case maybe sio story za kweli kwamba wako pamoja, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wako na jambo ambalo limekuwa linaendelea muda mrefu sana. Kilichobaki ni wao kuchagua saidi mbili tu, waweke vitu public vya penzi au wafanyaji. Nilisema pia juzi kati kwamba Bwana Juma Lokole alieleza kwamba hakuna ex wa Diamond Platnumz asotamani kurudi kwa Diamond Platnumz. Yaani kama kuna mwanamke aliwahi kuachana na Simba, basi hakuna asiyetamani kurudi mikononi kwa bwana Diamond Platnumz. So maybe Tanasha Donna, cause tunafahamu ni moja kati ya wanawake ambao wanatajwa kuwahi kumpenda sana bwana Diamond Platnumz, licha ya brother kuwa na makeke kibao kutotulia, na hii kumpelekea Tanasha Donna kupoteza imani na akaamua kubeba mabegi. Lakini Diamond Platnumz inaonekana anapendwa sana na mrembo Tanasha Donna. So brother, kaka, it's better pia kama utaamua kutulizana na ukautuliza moyo pia wa mrembo Tanasha Donna. Hii ni moja pia kati ya habari poa ambayo sisi tumegumiana nayo siku hii hapa ya leo. Mtazamaji, mimi enjoy kinoma noma kuona unanisikiliza na kunitazama, lakini tumekusogezea hii hapo ya msingi kabisa, moja kati ya good time na good news kutoka kwa Tanasha pamoja na Diamond Platnumz. Unatamani kumuona Diamond Platnumz na Tanasha Donna wakiwa penzini pamoja? Maybe ni kweli wako penzini. Are they? Unatamani kuona wanaweka public mambo yao ili waendelee pia kuenjoy? Maybe unaweza kuniandikia ujumbe sasa hivi kupitia press ya maoni, itakuwa inaenda sawa tu. Sehemu ya jumbe, yani kijumbe, imeandikwa comment hapo down, click then twende sawa. Andika tu vibe yako ile ambayo una feel. Kama unatamani kumuona Simba anarudiana na Zuchu itakuwa fresh pia. Kama hutamani na una ushauri wako unaweza kuandika pia, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Nyumbani kwetu Bongo TZA, mimi naitwa SMBA.